Usawa wa kijinsia ni moja ya ajenda za maendeleo endelevu za Umoja wa Mataifa ambao unafanikiwa kupitia utendaji wa haki kati ya wanaume na wanawake kulingana na mahitaji yao. Sokoni ni mahala panapowaleta pamoja wanaume na wanawake wakitafuta mahitaji yao ya msingi. Lakini wanawake wamekuwa wakipitia mashambulizi ya kisaikolojia, kiuchumi na hata kimwili wanapokuwa sokoni wakiuza ama kununua bidhaa na kufanya kuwe na ombwe la usawa wa kijinsia sokoni. Lugha za matusi na mashambulio ya aibu ni miongoni mwa ukatili ambao wanawake wengi sokoni wamepitia.
Unashikwa bila ridhaa, unatukanwa matusi ya nguoni. Ukitaka kufanya biashara sehemu hii, unavamiwa na mwanaume anakuambia mimi hapa ni kwangu, na we mwanamke huna mabavu, unaachia.
Hali hii imekuwa ikirudisha nyuma ustawi wa wanawake hadi pale walipoamua kuwa na sauti moja ya mwanamke sokoni baada ya kuunda umoja wao.
Na kwa kweli tuliungana tukaanza kuwa na sauti ya pamoja, sauti ya mwanamke sokoni isikike na kupinga ukatili wa kijinsia sokoni, ili tuweze kufanya sasa sokoni pawe ni mahali salama, kila mtu aweze kufanya biashara kwa amani.
Haya ni matokeo ya utafiti uliofanywa na taasisi ya Quality for Growth katika masoko mbalimbali nchini, ukilenga kubaini uelewa wa wanawake katika masuala ya sheria, haki za kiuchumi na kisera katika kukuza biashara zao.
Unajua, maeneo ya masokoni ni mahali ambapo ni kama pamesaulika, ni kama pamedharaulika. Kwa maana hiyo mtu anaona kama sehemu ya sokoni ni mahali ambapo pana uhalali wa kutoa tusi, lakini kumbe tulivyopewa elimu tukaonekana kwamba sokoni ni sehemu ya kazi kama sehemu nyingine. Ni sawa na mtu anapokuwa yuko hospitali, ni sawa na mtu ambaye yuko shuleni. Panahitaji usalama kama sehemu zingine ambazo ni za kazi.
Ili kudhibiti mashambulio ya aibu dhidi ya wanawake sokoni, hatua kadhaa zikachukuliwa baada ya kupata mafunzo ya usaidizi wa kisheria.
Kwa hiyo tukaamua kutengeneza mwongozo, ule mwongozo ambao utatumika katika masoko, na huu mwongozo uliunganisha wafanyabiashara katika masoko ya Ilala baadhi pamoja na masoko na soko la Temeke. Kwa hiyo ukapitishwa, kwa hiyo ukagawiwa katika hayo masoko ambayo waliandaa huu mwongozo na ukaanza kutumika. Mtu yoyote ambaye atatumia lugha ya matusi, kuna faini zimeainishwa pale.
Wanaotuhumiwa kwa mashambulio ya aibu dhidi ya wanawake ni wanaume, lakini katika soko hili la Mchikichini, lawama ni kwa kundi la madalali wasio rasmi waliopewa jina la Masabanga.
Kwa anaweza kaja hata kama hapa akamuuliza mwenyewe, bana, unauza bei gani biashara hii? Kama bana, mimi hapa nauza 5,000 5,000. Sasa yeye anaenda kumkamata mteja kule, anakuja naye hapa kiatu kama hiki cha 5,000 anamuuzia 20,000. Sasa wasipoelewana na yule bwana aliyemleta hapa, ndio matusi yanapoanzia hapo. Nishawahi kukamata kama watu wawili nikawapeleka mpaka ofisini kutokana na hayo matusi hayo. Ila mmoja baada ya kumkamata akakimbia mpaka leo hajarudi sokoni hapa. Kwa sababu alimdhalilisha mwanamke mbele yangu mimi.
Miongoni mwa wanawake waliosaidiwa na mwongozo huu ni Eva Pasco, aliyewahi kupata shambulio la aibu kutoka kwa mtu aliyejifanya kuwa ni mteja wake.
Kwa kweli niliumia sana. Asione kila mwanamke anafanya biashara ya kujiuza. Sasa nikastuka, nikasema kwa nini huyu ameniambia neno kama hili? Huu si udhalilishaji? Kutokana na elimu ambayo tulikuwa tumeshaipata, ikabidi nichukue hatua. Nikaenda kutoa taarifa ofisini. Nilipoenda kutoa taarifa ofisini, yule jamaa akaja akachukuliwa, wakamwambia faini yake ni shilingi 50,000. La ikishindikana tunaenda kwenye dawati la kijinsia polisi. Na akaomba msamaha na akakiri, akasema mimi nitaenda kuwa balozi.
Matukio haya yalifanyika sana nyuma, yalikuwa yanafanyika mara kwa mara, yani haipiti mwezi unaweza kukuta kesi zinatokea 3, 4 mpaka 5. Lakini baada ya kutoa elimu na hizi kamati kuanza kufanya kazi, hali hiyo imeshuka, ambapo sasa hivi inaweza ikapita miezi 3, 4 ikatokea labda tukio kama hilo moja.
Kuvunja ukimya na kupinga ukatili dhidi ya wanawake ni umoja kama ilivyo kwa umoja wa wanawake sokoni.